Juisi zinaingia mitaani, na wao ndio kwa Pemba, na walitengeneza fedha. Sababu wakati hakuna mtu akafanya biashara hii, na wao waliona kwa hii ni fursa hiyo. Mimi mdogo katika miaka 60 naona biashara. Wakaja kaingia katika biashara ya taksi. Kulikuwa na 504 taxi, wote kulikuwa na 504 ya Mpemba, wakafanya sana hiyo. Na katika ile biashara ya taxi ndio wakaanza kununua ardhi huku na kujenga majumba. Ukienda Msasani, hiyo wenyeji walinunua ardhi nyingi na kujenga nyumba nyingi. Wewe mimi nimekuta Mpemba Lindi kusini kabisa, ana duka kubwa tena duka lake limekaa mahali ambapo kimkakati, liko kwenye stendi ya basi. Stendi ya basi ufungue duka pale utakosa kuuza, si unaweza kuuza mpaka 6 usiku. Sasa haya ndio manufaa ambayo inapatikana katika muungano. Na kuna kisa Salum Salim ambaye kukizungumza katika kueleza faida ya muungano, anasema yeye alikwenda bara huko, kulikuwa na kijana kutoka Pemba akawa anataka kukutana naye uso kwa uso. Sasa yule kubwa akamwambia, lakini sheria inasema wewe upitie kwetu. Huwezi kuonana. Wakati huo yeye Salim Salim alikuwa ndio waziri wa ulinzi. Lakini alipoona kuwa anang'ania, jamani, wacheni nizungumze naye mzee wangu, akasema basi tutamwambia. Sema akasema niletee tuzungumze. Kaenda kumwambia nini Salim anasema, anamwambia mzee, mimi sitaki unitoe hapa. Hapa mzee, kazi yangu nafanya vizuri, nafuga na ng'ombe wengi, singependa maki tukiondoka hapa maisha yangu yamekuwa mazuri. Sasa haya ndio faida na mafanikio yaende kwa jamii.
Sawa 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 sawa. Kuna mambo ambayo wanaitaga hoja za muungano. Kwa lugha ya kitaalamu wanasema union matters. Kuna kipengele hiki cha masuala ya umiliki wa ardhi. Kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya Watanzania bara kudai kwamba hawapewi nafasi ya wao kumiliki ardhi Zanzibar. Sheikh Mohamed, hili unalizungumziaje? Unalichukuliaje? Ina tija?
Nilikujua tu utaleta swali, nilijua tu kama hili swali litakuja na nilijitayarisha mimi. Bakari, niambie kweli, Watanzania sisi watu wa huku bara, sisi tuna haja kuchukua ardhi Zanzibar, tuna haja Unguja pale, tuna haja sisi kuchukua ardhi Pemba. Hii ardhi huko haitutoshi, lazima tukubali ule ukweli bwana. Ardhi, wana ardhi gani Zanzibar ya sisi kwenda kuchukua? Sisi tuwaite wao, ambaye njooni huku bwana, kuna mawanda chungu mzima huko ya wana watu, njooni mkae huku, njooni mlime, njooni Kilombero mlime huku bwana. Sisi wakuita wao, unakwenda Zanzibar unachukua ardhi gani pale Arabia? Sasa hivi hizi ni changamoto, lakini kama viongozi wetu watakao watazungumza na watazieleza vizuri, pande zote mbili wataelewa. Kweli, manake hii ni mantiki ndogo tu kuwa Zanzibar sisi tuende kwa tukachukua Zanzibar, watabakia na kitu wale. Wewe niambie, watabakia na kitu? Sikwambii tuwachukue matajiri wetu kwa pesa za kununua ardhi, si hatari hiyo? Kwa sababu ukiibadilisha sura ya Zanzibar unaweza kuleta fitna, matatizo ambayo wala hakuna mtu alikuwa anategemea. Angalia Lamu. Lamu ni kama Zanzibar kisiwa, wamejenga bandari pale, wamekuja watu kutoka nje ya kisiwa Kenya, matatizo yanakuja, jamii zinaanza kusugua bila ya sababu. Sasa unataka hii ije Zanzibar, ije Tanzania, kwa mtu kitu kama hicho.
Kuna mengi ya kuzungumza, lakini kuna hiki kipengele nitamani sana nipate majibu yake kutoka kwako. Hebu niambie, unafahamu vitu vingi sana historia ya Zanzibar, kwako kama kunywa maji ya Sheikh Mohamed Said.
Hapana, najua tu kama unavyojua wewe. Na ndio maana nakuletea vitabu haya wewe upate kuona kwa kiasi gani naijua.
Nataka uniambie, sawa sawa, nataka uniambie pamoja na haya hizi hoja ambazo tumetoka kuzungumza, kimoja wapo kwa mfano kipengele cha umiliki wa ardhi Zanzibar.
Umerudi pale pale.
Mambo gani yafanyike? Mambo gani? Sasa mimi binafsi natamani muungano uendelee.
Sote tunataka hilo.
Hebu niambie nini kifanyike, iwe ni kwa serikali au na kwa wananchi wenyewe, ili huu muungano huu kila mmoja aone manufaa yake.
Unajua Zanzibar ya mwaka 1964 wakati wanaungana na Tanganyika si Zanzibar ya leo. Viongozi wote walikuwa wanajua mchango gani TANU ilitoa kwa SP mpaka wakachukua serikali.
Mimi nakwambia hivyo kwa sababu mi baba yangu alikuwa marafiki viongozi ndani ya Baraza la Mapinduzi, ndani ya wale wa mwana mapinduzi, Jaha Ubwa na Abdulaziz Twala, na kulikuwa na picha baba ametundika pale. Kwa hiyo nilikuwa namsikia wakati mwingine baba akizungumza zile siasa za Zanzibar. Ha? Leo Zanzibar imebadilika na Tanganyika imebadilika. Yale yaliyokuwekwa wakati ule leo hayapo tena. Leo watu wanataka uhuru zaidi. Sasa kama kutakuwa na changamoto yoyote, si watu wanuniane, watu walalamikia pembeni, hapana. Viongozi wakae, watizame hizo unazosema changamoto. Mimi naziita changamoto, wao wanasema ni, wao wanaita nini?
Hoja za muungano.
Hoja za muungano. Ukienda kwenye tovuti kuu ya serikali wameandika historia yao ya muungano. Kisoma nzuri, lakini mimi na washauri watu wengine wasome historia za watu wengine, sio wale waliopindua na wale waliopinduliwa. Mabuku yote mimi nimesoma yote, na usikie nini fikra zao, eh? Na fikra hizo ndizo za kuzungumzwa na viongozi. Kwa hiyo bwana, kweli tuko kwenye madaraka, tumeshika serikali, lakini kuna wenzetu lazima tuwatizame, ingawa wanatupinga, eh? Nini wanalalamika? Nakupa mfano, kama Zanzibar ingetaka kuingia katika OIC mwaka 64, 63 na 6 wangeingia, lakini sasa hali imebadilika, wamekuja kutaka kuingia OIC 1993, balaa lake limekuwa kubwa, kwa sababu hizi changamoto zimeleta watu kutoaminiana. Kule kuaminiana kidogo kunapungua kadri tunavyokwenda. Sasa dawa yake nini? Wazungu wanasema dialogue, zungumzeni. Na serikali ile wanafanya, wanazungumza.
Wakati mwingine najiuliza, laiti tusingekuwa na huu muungano, Sheikh Mohamed Said, unadhani hali ingekuwaje kati ya Tanzania bara na Zanzibar?
Unataka niwe mtabiri?
Tungeishije?
Unataka niwe mtabiri?
Sawa.
Mwalimu wangu alinisomesha political science. Nakumbuka lecture ya kwanza kabisa akasema, mtu yote asoma political science lazima awe na uwezo wa prediction, yani tumia neno prediction, yani kutabiri. Ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, nini ingekuwa? Kuna watu wanaamini kuwa Zanzibar ingekuwa mbali zaidi. Eh? Lakini kuna watu wengine wanakuambia wapi, shapindua na mara chungu mzima nyinyi, ingekuwa vurugu tu. Eh? Lakini sisi tunasema si utabiri tu, kwa ndio kweli. Eh? Kwa hiyo swali lako umenipa swali la ya Hussein, kwa ya Hussein tungemuuliza, bwana, hebu tutabiria ingekuwaje? Bakari, asante bwana, asante.
Tumalizie mazungumzo yetu, Sheikh Mohamed Said, tumalizie mazungumzo yetu. Tafiti zinaonyesha kwamba kizazi cha sasa hivi zaidi ya asilimia 90
Ngoja nikuongezee nyingine.
ndio.
Leo Mama Samia ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Yeah, ndio.
Eh? Lazima mfurahi.
Kabisa.
Tena ni mama yetu.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Sisi sote tumefurahi.
Sawa. Sawa. Hakuna mtu ambaye tegemea
Nani asiyempenda mama? Nani asiyempenda mamake?
hapo sasa. Huyo hataki pepo bwana.
Hataki pepo naam.
Tumalizie mazungumzo yetu, Sheikh Mohamed Said.
Naam.
Unadhani nini kifanyike, kwa sababu inaonekana vijana ama kizazi asilimia zaidi ya 90 walizaliwa baada ya muungano, na kuna vijana bado, kuna kijana kwenye pembe hii ya Tanzania haoni tija ya muungano, anaona kama ni jambo kaukuta tu, anaona tu kwamba ni hoja tu za wanasiasa, labda na maslahi nao na nini na nini.
Ndio. Kwa sababu kakuta tu mambo wa siasa tu.
Hebu naomba uzungumze na kijana huyu ambaye yuko katika pembe ya nchi hii ambaye hajaona faida, tija wala umuhimu wa muungano huu tuliokuwa nao.
Na sio nizungumze na kijana tu, kwa sababu dhima kubwa ipo kwa viongozi wetu. Kwanza, historia yote ya kupigania uhuru wa Zanzibar na Tanganyika isomeshwe kwa ule ukweli wake. Nani anamjua Muhsin Barwani? Huyu bwana kafanya kazi kubwa, kafanya kazi kubwa sana katika kupigania uhuru wa Tanganyika, lakini huwezi kumsikia yoyote, pote anatajwa. Ha? Leo tuangalie historia yenyewe ya mapinduzi. Tanganyika imesaidia tu mapinduzi. Na mimi kuna kitu kwa kinanitia simanzi, kuna picha maarufu Mwalimu Nyerere anasaini Mkataba wa Muungano. Hapa amesimama Kabona, hapa Oscar Kabona, hapa amesimama Abdalla Kasimu Hanga, hapa amesimama Boke Monanka, hapa amesimama Abdulaziz Twala.
Oscar.
Mwalimu na Mzee Karume wanatia mkono zile nyaraka. Mimi nikimtizama Hanga kauliwa, Nikimtizama Twala kauliwa, tena kauliwa, hao wote wameuliwa ndani ya muungano. Nikimtizama Karume kauliwa. Uona zani mwalimu alipokuwa anatizama picha, akitizama picha ile anajihisi vibaya, kwa sababu wale ni watu wake, ni watu ambao wamefanya pamoja. Sasa tutakapoeleza historia hii, tusieleze tunavyotaka sisi, tueleze ukweli wake na matatizo yaliyokuwepo, ili tuepuke kurudia matatizo yale. Mimi nilipata kuwauliza Ujerumani, Ujerumani kwao walinialika, nyinyi mnasomesha historia ya Ujerumani ya Hitler? Akasema tunasomesha. Unajisikiaje? Huyu kijana anaitwa Kai Kresse, ndio mkubwa wa taasisi kubwa ya utafiti ya Ujerumani inaitwa Central Modern Orient, ndio alinialika pale. Akaniambia, Mohamed, sisi mpaka leo kuna mambo tunayaonea aibu, tunayaonea aibu. Sisi tumefanya haya kweli, dunia nzima inatuona baya, lakini tunaisomesha ili vizazi vinavyokuja visirejee makosa yale. Nadhani Bakari nimekujibu vizuri sana lako, au hujaridhika bwana?
Sasa nashukuru sana.
Mimi zaidi,
Yako mengi ya kuzungumza, lakini leo tuishie hapa.
siku nyingine
Inshallah. Shukrani sana.